So tumeangalia vitu vingi. Sasa nataka tuangalie hili darasa la migration kwa undani. Umeona hapa ukirun server, mfano labda tuka run hapa tena server, wanakwambia kuna migrations 18 hazijatokea, haujazi apply. So migration maana yake nimeshakwambia migration ina contain muundo wa database inabidi uonekane vipi. Umeshaelewa? Sasa ukitengeneza Django kuna baadhi ya kodi au kuna baadhi ya mafaili ambayo yanakuwepo humu yanahitaji utumie au ufanye, yani kuna baadhi ya configuration za database wanazihitaji, yani wameshaorodhesha muundo wa apps ambazo wamekugea humu inabidi zionekane vipi. Naishi hapa haujanielewa bado. Issue ipo hivi, ukidownload Django kuna baadhi ya apps zinakuwepo yani humu, umeshaelewa. Kwa mfano kuna apps za authentication. Authentication jamani ni issue ya kujisajili, ku login na ku create account, labda zinakuwemo humu, umeshaelewa. Sasa hizi apps ambazo zinapatikana humu zina migration zao. Migration maana yake muundo wa database ya hizi app inabidi uonekane vipi, umeshaelewa. So huo muundo unakuwemo, so ili utokee kabisa kwenye database, kwa sababu muundo jamani ni design ya ramani. So ramani unaweza ukawa na ramani, then ili ramani itokee inabidi ile ramani uitumie either ujengee ghorofa au chochote, ni kutegemea na ramani yako. So hizi migration ni muundo jamani, muundo. So unaweza ukachukulia kama ramani. So ili huu muundo tuutumie au tuufanye uwepo kwenye database yetu, inabidi tutumie command ambayo wanaita migrate. Kwa Python 3 manage.py migrate. Migrate maana yake sasa inafanya miundo ya zile apps ambazo Django imetupatia ili zitusaidie katika issue mbalimbali iwemo kwenye database, na ili hizi apps zifanye kazi inabidi muundo wao uwemo kwenye nini, kwenye database. So na sijui umenipata japo najitahidi kuelezea. Unajua kwa Kiswahili kidogo lugha hii, alafu vile vile nina kigugumizi, so na maana unielewe, ila nahisi umepata, umeshaelewa hata kwa asilimia chache, kwa sababu nimekuelekeza hizi apps hizi kuna baadhi Django wenyewe wanazo, yaani ukiinstall Django zinakuwepo kabisa, na hizi apps kazi yake ni kutusaidia sisi katika issue mbalimbali. Kwa mfano kwenye issue za kutengeneza au kufanya registration ya new user, ku login na vitu vingine tofauti tofauti. Na hizi apps kama nilivyokuelezea hapa zina migration. Hizi kwa sasa hivi hii ina migration yoyote ile, kwa sababu hapa kwenye nani, kwenye models hamna chochote. So hii hapa, hii app haina migration yoyote kwa sababu model haina chochote, ila kuna baadhi ya apps ambazo Django inatupa zina migration zao, kwa hiyo inabidi tu apply. So nice, umenipata. Migration maana yake nini na migrate maana yake nini? Migrate ni kuhamisha ule mfumo ambao upo kwenye migration utokee kiuhalisia kwenye database. So nitaandika python 3 manage.py migrate. So unaona hapo, na unaona kuna apps ambazo nilikuwa nakutajia. Kwa mfano kuna app inaitwa Auth. Auth maana yake hii ni app ambayo inatumika kufanya authentication, issue za ku create account, za ku login user, ndo kazi yake. Admin jamani, nimekuambia ni app ambayo kwa sababu nimeshazungumza awali kuwa Django inakuja na admin wake mwenyewe. So kuna migration za kuwezesha admin ifanye kazi zinapatikana kwenye app ya admin. Content type umeshaelewa, session. So if apps ndo migration zake ibidi tuzifanye ili tuweze kuenda vizuri na project. Na hata ukiangalia hapo kwenye installed apps utaona hapo admin, auth, content type. So hizi migration zimetoka kwenye hizi apps ambazo Django inatupa by default. Ukiinstall tu inakugea ili ziweze kukusaidia kwenye issue mbalimbali. So nahisi hapo umeelewa maana ya migration. Migration maana yake ni kitu ambacho bado hakijatokea kwenye database, yani ni design ya database ionekanaje. So ili ule muonekano utokee, inabidi tu run hii command python manage.py my. Nahisi hapo sio mmenipata, ila nimejaribu kuelezea japo kwa kigugumizi, ila nahisi mmenipata. So hapa tulivyo run hii command, maana yake sasa database yetu sasa hivi ipo vizuri kabisa na ina contain hizi huu muundo ambao unahitajika na hizi apps. Okay, so hizi niishie hapo.